Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimeipokea maiki hii kwa mabadiliko ambayo aliyotangulia kuyatangaza MC wetu. Alitakiwa aseme Sheikh Hussein Simo, lakini kiprotoko huyu mimi ni mwalimu wangu, shekhe wangu, ambapo sina makamu ya kusema baada ya yeye akisha kuwa amesema, kwa kuwa nami ni miongoni mwa ambao waandaaji wa shughuli hii wameniweka katika ratiba ya kusema, basi ikalazimika niombe maiki hii itangulie kwangu, kisha mwalimu wetu yeye aje aseme baada yetu. Kama nimezielewa vizuri maudhui ambazo nimezikuta zikiendelea kwa shekhe wangu hapa, nimepata kichwa cha habari ama anwani ya kongamano hili kuwa ni kongamano la kiilmu, kwa sababu tupo katika uwanja wa ilmu, basi hapana budi kuyaunga mkono na kuendelea kuyasisitiza yale ambayo yamekwisha tangulia kusemwa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza katika masala ya utafutaji wa ilmu, na miongoni mwa aliyotusisitiza sana ni kuisoma na kuisomesha Qur'ani. Wakati akizungumza maneno yale ya targhib, alipatapo kusema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifundisha Qur'ani kisha naye akaifundisha Qur'ani hiyo. Kwa hiyo mama zangu, dada zangu, mutakuwa na fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mmejitolea kwa dhati katika kuisoma Qur'ani. Na kama mama yangu alivyotangulia kusema mwanzo akichangia mada ya shekhe kwamba akina mama wao ndio walimu wa mwanzo. Ikiwa wao watashikamana vyema na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hata vizazi vyetu navyo vitapata wepesi wa kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini moja ya mwenendo wa sahaba radhiyallahu anhu katika hadithi iliyosimuliwa na Jundub ibn Abdillah, yeye anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam wa nahnu fityanun hazawira, sisi tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa wakati huo tukiwa vijana tunaokaribia baligh. Katika zama hizo taallamna al-imana qabla an nataallama al-Qur'ana, Tulikuwa kwanza tunajifunza imani kabla hatujajifunza Qur'an. Tukijifunza kwanza nini? Imani, kabla ya kujifunza nini? Qur'ani. Hili mama zangu mnatakiwa mlishike sana. Tuhakikishe kwanza vizazi vyetu ili viweze kuwa na maadili mema, basi kwanza tupandikize imani katika nyoyo zao. Hivyo ndivyo walivyokuwa sahaba wa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakijifunza imani kabla ya kujifunza Qur'ani. Thumma nataallamu alqur'ana, kisha baada ya kuwa na imani ndiyo tunajifunza Qur'ani. Fazdadna bihi imana, ile Qur'ani inakuja kutuzidishia sisi imani. Kama qala ta'ala, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Imani. Hivi sasa imani imetoweka katika nyoyo zetu, na yawezekana imani ikakosekana hata kwa yule ambaye aliyeihifadhi Qur'ani. Ukihifadhi Qur'ani, ukiijua Qur'ani, ikakosekana imani katika nafsi yako, Qur'ani ile haitakuwa na manufaa nawe. Imani. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, katika zama hizo ambapo hao ndio katika hao fitianu na hazawira, anasema siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwita na kumwambia, ya ghulam inni uallimuka bikalimatin, we kijana wewe, mimi leo nataka nikufundishe maneno. Mama zangu, yasikilizeni sana maneno haya ya Mtume Muhammad ambayo anafundishwa sahaba wake. Maneno hayo ikiwa mtashikamana nayo hamtaweza kupata shida yeyote katika ardhi hii, hamutaweza kuishi maisha yenye mashaka. Akamwambia, ihfadhillaha yahfadhka. Jambo la kwanza unalotakiwa kuwa nalo ni kumhifadhi Mwenyezi Mungu, kushikamana na Mwenyezi Mungu. Ukishikamana na Mungu, Mungu atakuhifadhi wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, mhifadhi Mungu, shikamana na Mungu wakati wote. Ikiwa utashikamana na Mungu, Mungu utamkuta yupo upande wako. Shikamana na Mungu. Waalam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Umma laiti kama ungalikusanyika ili upate kukunufaisha juu ya kitu fulani, hawataweza kukunufaisha ila kwa kile kitu ambacho Mungu alishaandika unufaike nacho. Walau ijtamau ala an yadhuruka bishaiin lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik. Maneno haya ikiwa mu'min utashikamana nayo, na mzazi ikiwa maneno haya yapo ndani ya nafsi yako, kisha wasia huu ukampa mtoto wako, mtoto huyo hawezi akapata shida katika maisha yake. Leo tuna tatizo katika jamii zetu, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Baadhi yetu sisi kama familia, kama watoto, Hatuna mahusiano mazuri na wazazi wetu, hatusemi vyema na wazazi wetu. Kama wanajamii hatusemi vyema na ndugu zetu. Kama wanajamii hatuishi vyema na bibi zetu, babu zetu ambao sisi tumetoka katika migongo yao. Na wengine wakamata uchawi wazazi wao na kuwaona wazazi ndiye kikwazo cha maisha yao, wanashindwa kupiga hatua ya kimaendeleo au ndwele haziwaishi katika maisha yao, maradhi ima wao wenyewe ama familia zao. Basi uzingatia kwamba kikwazo hicho cha matatizo anayopambana nayo mtoto huyo kinatokana katika asili ya wazazi wake. Lakini kama mtoto huyo angeambiwa anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, asingepata shida kwamba sio tu huyo mama yako huyo, sio tu huyo bibi yako huyo, sio tu huyo babu huyo, bali hata kama umma wote, watu wote wa ulimwenguni ingekuwa wamekusanyika ili wapate kukudhuru wewe juu ya kitu fulani, basi hawataweza kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Mungu alishaandika wewe udhurike. Kinyume chake watakuona siku zote unadunda na maisha yanakwenda. Shikamana na Allah. Ikiwa limekufika dhara, limekufika tatizo, imekufika shida, wewe lia na Mungu, shikamana na Mungu. Tajidehu tujahaka, Mungu utamkuta yupo upande wako na yeye ndiye mtetezi wako. Hakuna mwanga yeyote atakayeweza kukusumbua, ima anatoka ndani ya familia au nje ya familia. Imani ndiyo kitu cha kwanza. Imani. Kwa dhana hizi imepelekea watu hivi sasa tumeachana na vitu vyenye thamani kubwa katika maisha yetu. Hebu yasikilize maneno haya ya Mtume Muhammad, anatuambia taallamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum fa inna silata arrahimi mahabbatun fil ahli mathratun fil mali mansaatun fil athari. Taallamu min ansabikum, jifundisheni kutokana na nasaba zenu, nasaba zenu. Min a'mamikum wa ammatikum, min abaikum wa ummahatikum, min ajdadikum wa jaddatikum, min akhawalikum wa khalatikum. Jifunzeni nasaba zenu, muwajue ndugu zenu, mjue kaka, mjue dada na vizazi vyake, mjue shangazi, mjue ami, baba mdogo au baba mkubwa na vizazi vyao vipo wapi. Wajue mababu na mabibi walizawa wangapi, vizazi vyao vipo wapi. Ijue silsila yako. Ma tasiluna bihi arhamakum, kiasi cha utambuzi ambao, elimu ambayo itaweza kuunganisha udugu wenu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaieleza faida ya kuunganisha udugu, akasema fa inna silata rahimi mahabbatun fil ahli, kuunganisha udugu kwanza kunaleta mapenzi katika familia.
Usiwakatae ndugu zako kwa kuona kwamba hao watasababisha njaa katika nyumba yako. Siku zote wingi ndio unaoleta manufaa. Dar es Salaam umekuwa ni mji wa kimaendeleo kwa sababu una watu wengi. Kuna watu wanaoishi, kuna watu wanaoingia na kutoka. Laiti mtu angeamua kujifungia yeye mashambani huko, yupo polini yeye tu na familia yake, hawezi kuendelea asipokuwa na muingiliano wa jamii. Yeye kwenda kwa wenzake na wenzake kwenda kwake, hawezi kuendelea. Wingi ndio unaowafanya watu waweze kuendelea. Mtakapokuwa wengi mmeshikamana, mutashikamana katika dhiki, katika shida na raha, na katika mambo ya kimaendeleo mutasaidizana. Fa inna silata rahimi mahabbatun fil ahli mathratun fil mali, lakini pia kuna muongezea mtu mali. Hizi njaa tunazozilalamikia, yawezekana dhiki hizi zimesababishwa na matendo yanayofanywa na sisi wenyewe. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia ufunguo wa riziki ni ndugu zako kuwaleta pamoja. Wewe unawakataa hawa ndugu, unawasambaratisha, unawatawanya, hutaki wakusogelee, ndio unaufunga ule mlango wa riziki. Ili ufanikiwe, vuta ndugu zako, jamaa zako, waunganishe. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma sira utamkuta Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kabla ya utume wake aliunganisha nyoyo za Makuraish ambao walikaribia kupigana vita kwa sababu tu ya nani atakayepata sharafu ya kuiweka ile Hajarul Aswad mahala pake. Lakini Mtume alitoa hitilafu ile, lakini pia aliwaunganisha wale Muhajirina na Ansaru waliotoka nje ya Madina na wale waliokuwepo ndani ya Madina. Tuishi hivyo, tusije tukazisambaratisha familia zetu kwa dhana ya kuona kwamba hao wanga tu. Hilo ndilo linalotufelisha. Tutengeneze imani za watoto wetu kabla ya Qur'ani. Qur'ani ije kuongeza zile imani zao. Akiisoma aya aone kwamba haya ndio yale aliyokuwa akinieleza mama wakati ule jikoni, wakati anapika. Ananiambia ukitaka kufaulu soma Qur'ani. Qur'ani haijawahi kumtupa mtu. Ukishikamana na Qur'ani, na Qur'ani itakushika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sema ewe Muhammad, waulize hawa, waambie hivi ni wape habari ni akina nani wamepata hasara zaidi kimatendo? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao harakati zao, pirika zao, fikra zao, uchumi wao ulimalizika kwa ajili ya kuhangaika na dunia, na wenyewe wanajihesabu kwamba wanafanya vitendo vilivyokuwa vizuri. Hawa ndio waliopata hasara. Kwa hiyo ili tufaulu lazima tushikamane na akhera. Kwa hiyo jambo la kwanza ninaloweza kuwaambia mama zangu, tutengeneze imani za watoto wetu. Tutengeneze imani za watoto wetu.
Watoto wapate maadili yaliyokuwa mazuri kabla hajaingia darasani. Kisha nawe mama, ingia darasani, yale unayoyapata darasani yalete ndani ya familia yako, yawe ndiyo maisha yako. Ikiwa darasani umeingia siku hiyo, ustadhi wa madrasa akawaandikia hadithi moja inayosema as-salatu imadu din faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Ukaondoka nayo hadithi hiyo kwenda kuifanyia kazi, sio umeisoma ili mradi nao umehifadhi hadithi ya Mtume. Hapana, usome ili ukifanyie kazi kilichomo katika hadithi ya Mtume Muhammad, kwamba sala ndiyo nguzo kubwa katika nguzo za dini. Mwenye kuisimamisha sala huyo ndio ameisimamisha dini, na mwenye kuiacha sala huyo ameibomoa dini. Je, unakubali wewe uwe ndio mbomozi wa kwanza wa dini? Ikiwa haukubali hilo, hakikisha wewe na familia yako munaidumisha ibada ya sala. Awalu ma yuhasabu alayhi alabdu yawma alqiyama as-sala fa in saluhat saluha sairu amalihi wa in fasadat fasadat sairu amalihi. Jambo la kwanza atakaloanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama ni sala. Sala yake ikitengemaa na amali zake nyingine zote zitakuwa zimetengemaa. Ikiharibika sala na amali nyingine zote ni pumba tupu, zitayeyuka, hazitaweza kukunufaisha. Akina mama tumeshikamana vyema na sala, lakini leo tukiwatazama namna mlivyopendeza, masha Allah, lakini yawezekana miongoni mwetu ile hijabu ameivaa leo kwa sababu tu anakuja kwenye kongamano, akitoka hapo utamkuta mtaani anatembea kichwa wazi. Ile haliko sawa sawa, halipo sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa amri ile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ewe Mtume, waambie wake zako na wake wa waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe juu yao zile jilbabu zao. Amri hii hakikisha unashikamana nayo. Tujifunze, yani unachojifunza hakikisha unakifanyia kazi. Kazi kile ulichokisoma au kile ulichofundishwa au kile ulichokisikia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema sinfani min ahli nari, watu wa sampuli mbili hao ni katika watu wa motoni. Lam arahuma, kwa wakati ule Mtume anasema kwa sasa hivi sijayaona makundi hayo. Alitaja kundi la kwanza, qaumun wa ma'ahum siyatun yadribuna biha nnas, watu ambao wana mijeledi, wana mamlaka, alafu wakawa wanawapiga watu kwa mijeledi hiyo. Kwa wakati huo Mtume anasema watu hao kwa sasa hawapo. Lakini kundi la pili, nisaun kasiyatun ariyatun mailatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa in kana rihuha la yujadu min masiratin kadha wa kadha. Kundi la pili la watu wasioingia peponi, hao ni katika watu wa motoni, ni wanawake. Nisaun kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini bado wapo uchi. Mwenyewe anajihesabu amevaa, lakini bado yupo uchi, ima kwa nguo aliyoivaa, sampuli yake, yawezekana amevaa ana dela lake ama ana baibui yake, ndani kuna gagulo, lakini nguo zote zilizokuwa mbili bado inaonesha ile nguo ya ndani, kufuli, kwamba mama yule amevaa nguo rangi gani ndani yake.
Au yawezekana akavaa mavazi ambayo yametaiti mwili yakabainisha umbo la mwanamke vile alivyo, wapi pametuna, wapi pamebonyea. Kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini bado wapo uchi. Mailatun, kutembea wanatembea wakiwa wananesanesa, wanatikisa tikisa miili yao ili wapate kutia ushawishi kwa wale ambao ndani ya nafsi zao kuna maradhi. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwani kuna manundu mfano wa nundu ya ngamia iliyomili. La yadkhulna aljannata, wanawake hao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema hawataingia peponi. Na shubuha hii tuiache, mama zangu, tuiache shubha hii. Hakuna sababu. Nenda na maumbile yako ambayo Mungu aliyokuumbia, nenda na maumbile yako, nenda na maumbile yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amekuumbia. Una nywele nzuri, zisuke nywele hizo. Sasa hivi watu wameachana, mtu ndio mwenye dini ana imani kwa kuwa labda anakataa ile mitindo ya kuunganisha nywele, na anajua Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laana Allahu alwasila walmustawsila, mwenye kuunga nywele na mwenye kuungwa wote wamelaaniwa. Basi anakwenda Mbagala rangi tatu pale, anatafuta kofia fulani lenye nundu, akilivaa anaonekana kama vile ana nywele, lakini akilivua kichwa kikavu, wala hakina nywele hicho, hakina nywele hizo. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata, hawa hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, na wala hawataipata ile harufu ya pepo. Wa in kana rihuha la yujadu min masiratin kadha wa kadha, japo kama ile harufu ya peponi inapatikana katika masafa ya mbali sana, inasambaa, lakini hao watawekwa mbali na pepo, ile harufu ya pepo hawataionja. Hivyo binafsi leo nimefurahi na kuona mama zangu mmeitikia wito wa kuisoma dini yenu, lakini leo umeandaliwa muhadhara huu bado mukaitika. Ujumbe wetu katika muhadhara huu ama ujumbe wangu binafsi kwenu ni huo wa tujifunze kwanza imani, kisha tujifunze Qur'ani, na kila tunachojifunza tukuingize katika matendo yetu. Tukijifunza sala tuhakikishe tunaisimamisha sala. Tukijifunza umuhimu wa stara kwa mwanamke, basi hakikisha unaishi maisha ya sitara. Lakini kadhalika tujitahidi kuunganisha udugu wetu, sisi tuwe sababu ya ndugu kuungana, wala tusiwe sababu ya ndugu kufarakana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran lak.
Ahsante.